Tupe kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu lina madhara makubwa sana kwa watoto wetu. Jengo lile linatumika vibaya vibaya vibaya. Nalirudia hilo kwa sababu inawezekana, nataka mkitoka hapa ndio kitu cha kwanza, watoto wetu wanaharibiwa pale. Jengo linasikitisha, kuna machafu sana yanafanyika pale. Ukiachia ubalozi, mimi ni CHW, tunafanya kazi na jamii. Hilo jengo ni baya, watoto wetu nikisema wanaharibika, lugha nzuri mmenielewa.
Tuna majengo yaliyokuwa na mamlaka ya bandari Tanzania TPA ambayo kwa sasa yamerudishwa serikalini, ambayo yapo tu hayatumiki, hivyo ni vyema kuangalia uwezekano wa kupewa wawekezaji au jamii iliyopo yatumike kwa faida ya wananchi, mfano bandari shule ya chekechea. Miundombinu ya maji taka ngumu ni tatizo kubwa.
Changamoto ambazo mwenyekiti amezitoa hapa, moja ni majengo yale ya bandari ambayo yanatumika vibaya. Hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa na bahati nzuri bosi wake pia yuko hapa. Nimwagize mkuu wa mkoa na kamati yake, majengo hayo ambayo yanatumika visivyo wayashughulikie mara moja kwa utaratibu unaofaa. Nadhani likifika hapo hapo kazi yao ni moja tu, utekelezaji tu. Na kuhakikishieni jambo hilo litashughulikiwa na watoto wetu hawataharibiwa tena hapo, mwenyekiti. Na atakayeshiriki huko awe mfanyakazi, awe raia wa kawaida, awe mwingineo, tutashughulika naye. Nyumba zile ama majengo hayo serikali haikujenga kwa ajili ya vijana waharibiwe. Tunapiga vita udhalilishaji wa kila aina. Kwa hiyo eneo hilo namkabidhi mkuu wa mkoa, hapa yupo na ameshalipokea. Kwa hiyo nyie subirini kazi muone. Lakini kazi hii vijana wanaoharibiwa ni wa kwetu, lakini na wanaoharibu pia. Kwa hiyo tahadharini sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Nimezunguka sana, nimekutana na wabunge wengi kwenye maeneo yote ambayo nimepita, lakini niwaambie, na hapa mmepata viongozi shupavu sana.